Tuijue, tuijue, ndiye mfalme wetu pia, wetu pia. Hapa asema njoo, njoo, na furaha tutaiona, twaiona, mioyo ikitakata sana sana, kwako Mwokozi kunana. Mtu wa Mungu, nashukuru kwa sababu ya wakati huu. Vile mmeona tukifanya katika yale maji tukiwa tunabatiza watu, ukweli ya kwamba ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, si kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Na kitabu kimoja Mathayo 28:18 ndio wachungaji waliambiwa wabatize kwa jina la Baba. Petero akabatiza kwa jina la Yesu, na imejirudia mara mingi. Hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyebatiza kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. So tumewabatiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nao wamepokea kipawa na Mungu atatembea, Yesu atatembea pamoja na wao. Ubarikiwe. Mimi wenu Apostle Elisha Ochido Eboso. Yesu awe pamoja na nyinyi. Amen.
Kwa Athi River.
Athi River, kanisa ni Shalom Kingdom Seekers. Athi River. Mubarikiwe. Ukituhitaji pia tupigie simu, tutazidi kufundishana mengi, tutazidi kuwafundisha kwa nini tunabatiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na mataifa watazidi kujua, maana tunayo maandiko ya madhibitisho. So mkituhitaji njoo, tunapatikana pote. Namba yetu ya simu ni 0769902504 ama Airtel ni 0735 25 44 38. Na Yesu awabariki. Amen. Kujeni tuombe pamoja tunapotoka tuende nyumbani. Kujeni tuombe pamoja tena, tuweke mafuta pale kanisani. Sasa nyinyi, maandiko yanasema ya kwamba nyinyi sasa mwenende kwa roho, msiende tena katika mwili. Nyinyi si watu wa mataifa, msiogope chochote. Enda mkahubiri injili kwa mataifa, mtashika chochote, uchawi haina nguvu juu yenu. Hakuna uchawi juu yenu tena. Nyinyi mko katika roho, mmebatizwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mmefufuka, hakuna uchawi juu yenu tena. Enda muishi na mkahubiri, msiogope kuhubiri injili. Kama wewe ni mwimbaji, enda uimbe zaidi. Kama wewe ni mhubiri, enda uhubiri zaidi. Enda kuja kila tumalize turudi. Enda ukatangaze gospel kwa mataifa zote. Hatimaye ya maandiko tumewapatia, enda mfundishe watu ukweli. Uongo usikue ndani yenu tena. Nyinyi si msikue, maana ibilisi ni baba wa uongo. Semeni ukweli ulio ndani ya Kristo Yesu, maana amebatizwa kwa mauti yake, kufufuka kwa mauti yake, na Yesu atakuwa pamoja na nyinyi hadi mwisho wa dahari. Msiogope, mko pamoja na Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, mimi ninawatuma katika mataifa wakalihubiri habari njema kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, wametoka katika maji haya Yordani, wametoka waende pamoja nawe, wajazwe na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Luka 4 ukasema hafta wewe kubatizwa ulienda nyikani. Bwana Yesu, najua ibilisi atataka kuwajaribu, lakini Bwana wape kibali na nguvu, usiwatie katika majaribu, bali Yesu waokoe na ule mwovu ibilisi, maana wamebatizwa na wamejazwa kwa neno lako. Bwana Yesu, wape neema na nguvu ya kiroho, wakashinde matendo yote ya mwili, wakashinde ibilisi. Si wa mwili tena, bali wamekuwa wa Roho Mtakatifu pamoja na wewe. Nendeni mkahubiri kwa jina la Yesu. Kwa kila jaribio Yesu atawapigania kuwashindania. Akasema Yesu, nimewatuma kondoo ndani ya mbwa mwitu, lakini iweni waangalifu kama watoto wa nyoka, iweni wapole kama njiwa. Nendeni, Yesu pamoja nanyi. Amina. Bwana Yesu, napenda kutangaza habari njema. Waende kwa mataifa, nchi yote iwakubali, mataifa yote wakubali. Kwa wao uliowatuma kwao, watahubiri injili na watawasikiza. Bwana Yesu, maisha wamepokea maisha mapya. Bwana Yesu, wamekuwa wapya pamoja na wewe, wameokoka kwa jina lako Yesu Nazareti. Bwana, wanapotoka mahali hapa, maisha ya siku ya kawaida, usiwatie katika majaribu, ila waokoe na ule mwovu ibilisi, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Bwana Yesu, wapatie macho ya kiroho, wasio wa mwili tena, wao wa Roho Mtakatifu. Nendeni mkahubiri Injili pasipo kuogopa, na Yesu wa Nazareti hako pamoja na nyinyi hadi mwisho wa dahari. Mwafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu.
Mhubiri ukweli, uongo usikae ndani yenu. Nendeni, jina Yesu nashukuru hata na kuamini. Nakushukuru ewe mfalme kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Mwanao Petero nimembatiza kwa jina lako Yesu. Ametoka katika maji ambayo Yesu libatizwa nawe kule Yordani. Bwana Yesu, Roho Mtakatifu awashukie kuanzia sasa. Pokeeni vipawa vya Roho Mtakatifu, hawashukie tena, kwa maana ahadi ilikuwa kwa ajili yenu na watoto wenu na watu wote walio mbali watakaitwa na Bwana Mungu wenu wamjie. Nendeni mkamtangaze Yesu kwa mataifa zote, mkamtangaze jina lake na mkahubiri kwa jina lake na mkaombe kwa jina lake, mkaponye wagonjwa, mkaponye viwete, mkaponye maradhi yote, nanyi mkaangamize kila ufalme wa Ibilisi. Amewapa mamlaka ya kukanyaga mpaka nge na ufalme wote wa giza. Jina la Yesu tumeshukuru hata na kuamini. Nenda mjazwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu na Mungu wangu, nakushukuru kwa jina lako Yesu. Mimi nimewabatiza kwa jina lako. Wanaondoka machoni pa hii maji ama usoni pa hii maji, wanaenda kwa mataifa. Yesu, waende pamoja na wewe. Nakushukuru maana Bwana, kazi ulionituma nimeifanya kwa jina lako Yesu. Nao nimewaambia wao wa kweli, wasikuwe wa giza, wasitumikie miungu mingine ila wewe Bwana Yesu. Kwa jina lako hilo lina nguvu na mamlaka. Nakushukuru kwa uwezo wako, nakushukuru kwa nguvu zako, nakushukuru kwa vipawa viwashukie kuanzia sasa. Wapokee vipawa vya Roho Mtakatifu. Kwa jina lako Yesu nimeomba hata nimeshukuru. Amen. Eneni mkahubiri gospel. Eneni mkatangaze. Roho Mtakatifu awashukie. Roho Mtakatifu awashukie. Roho Mtakatifu awashukie. Nendeni, ninyi ni watumishi wa Mungu sasa. God bless you.